Habari, karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Naitwa Happiness Mpunza kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo katika mwambao wa pwani kuwa wa wastani na kufika kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na huku katika maeneo ya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Victoria tunatarajia upepo kuwa mdogo na kuwa na kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ni kama tunavyoona katika ramani hii ya mifumo, ambapo tunatarajia viashiria vya mvua kwa siku ya kesho katika maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu, maeneo ya mwambao wa pwani na magharibi pamoja na maeneo ya Ziwa Victoria. Na hiyo inapelekea utabiri wetu usiku huu kuwa hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa inayozunguka Ziwa Victoria. Na pia tunatarajia katika maeneo machache nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi. Na maeneo mengine kama tunavyoona katika ramani hii tunatarajia kuwa makavu usiku wa leo. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa inayozunguka Ziwa Victoria kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia vipindi vya mvua katika maeneo machache. Pwani ya kusini tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi. Na mikoa mingine iliyosalia kama tunavyoona katika ramani hii tunatarajia maeneo haya kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama.